Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Aprili 3 mwaka 2023, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango amezindua mchakato wa maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050. Ikumbukwe kwa sasa tunatumia dira ya maendeleo ya miaka 25 ambayo itakamilika mwaka 2025 na kuanza mchakato mwingine wa dira mpya ambayo itakuwa ya miaka 25 hadi kufikia mwaka 2050. Miongoni mwa mambo ambayo yamezungumzwa ni mabadiliko ya Tanzania kutoka miaka 25 nyuma hadi sasa, na tumezungumza na Peter Lijualikali, mkuu wa wilaya ya Nkasi.
Kwa mfano nitasema recent tu hapa, jambo dogo tu la juzi hapa. Wilaya ya Nkasi ilikuwa ina mitungi miwili tu ya gesi. Yaani ninazungumzia juzi tu. Yaani lakini leo hivi hivi ninavyokuambia tuna mitungi karibu 140. Kwa sekta ya afya kidogo tu. Sasa imagine kwamba wilaya nzima inakuwa na mitungi miwili tu ya gesi. Lakini hivi ninavyokuambia Mheshimiwa Rais ameleta fedha. Na hiyo ni katika dira hii ya sasa hivi bado haijaisha. Hii yenyewe ambayo bado inatumika. Mheshimiwa Rais ameleta fedha, ameleta mitungi karibu 140. Tumepata vifaa vya afya vya karibu bilioni 2 ndani ya miaka miwili ya Mheshimiwa Rais katika kutekeleza kwenye hii dira yetu. Kwa hiyo maendeleo ni makubwa, vituo vya afya karibu kila zoni kuna kituo cha afya. Zahanati karibu kila kijiji kina zahanati. Maji hapa tulikuwa tuna wiki ya maji iliyopita. Mimi binafsi nimezindua miradi 7 mipya ya maji. Na bado tuna mradi mkubwa wa maji ambao unakuja wa kutoka ziwa, wa kutoa maji kwenye ziwa Tanganyika kuja kwenye wilaya ya Nkasi na hata kwenye mkoa wa Rukwa kwa ujumla. Na hii tunaamini kwenye dira ijayo lazima itangia.
Zungumzia mitungi, ni mitungi ya aina gani hiyo ya gesi?
Ile ya hewa ile kama ya kile kipindi cha corona. Yes. Kulikuwa na mtungi mmoja ulikuwa Kirando pale kuna kituo cha afya. Just imagine pale kuna watu karibu 50,000. Mtungi ulikuwa mmoja. Mama Samia pale, Mheshimiwa Rais, daktari kapeleka mitungi 40. Kutoka 0, 1 mpaka 40 ndani ya miaka yake miwili. Pale Namanyere tuna kituo cha afya cha Nkomolo, lakini pia tuna hospitali ya wilaya. Kulikuwa na mitungi na penyewe miwili. Hivi ninavyokuambia pale kuna mitungi karibu 50 na kitu. Tuna mingine mpaka ziada imekaa inasubiri kama ikitokea dharura. Tumejenga hospitali hizi, kwa mfano tumezinua sana EMDs, hizi hospitali za magonjwa ya dharura. Brother, vile vifaa ambavyo mimi juzi nimevipokea vya 1.8 billions brand new, ni vifaa ambavyo unaweza kuvikuta kwenye mahospitali ya kimataifa, lakini vipo vijijini, vipo wilaya ya Nkasi, Ntilia ndani katika mpaka wa Kongo na Tanzania. Kuna hiyo vifaa ambavyo ungeweza kuvikuta hospitali kama ya Indumandali, ungevikuta hospitali kama ya Muhimbili, ungekuta hospitali kama Ocean Road ama London, lakini vipo kule na watumishi wetu wanakuwa trend namna ya kuvitumia sasa hivi. Kwa hiyo tumekuwa teknolojia, tumekuwa katika huduma za kiafya. Kwa hiyo ni mambo ni mengi ambayo kwa ukweli kabisa Watanzania wenyewe, mimi pasipo kusema kimoja kimoja, wenyewe kabisa ni mashahidi. Na mimi kwa mfano kwenye wilaya yangu nimeanza programu moja ya kufanya medical tour. Hii nimeamua kwamba sasa naanza kuchukua wananchi 100, 150 na waweka kwenye gari, tunaanza kutembea, waone maendeleo ambayo tumeyafanya, waone vile vitanda, waone vile vifaa, waone yale madawa, ili waelewe kwamba serikali yao inafanya kazi, na wanaona, wana appreciate, wanasema kweli serikali inafanya kazi. Unajua mtu ukiwa umekaa, kwa sababu kuumwa sio lazima, unaweza usiumwe kwa mwaka mmoja, miaka miwili, mitatu, lakini huwezi kujua wale wagonjwa wanaona kwamba nimeenda kule nimepata moja, huduma mbili, tatu. Lakini wale ambao ni wazima kwa muda ambao hawaumwi hawezi kuona kama kule kuna advancement. Kwa hiyo sasa sisi, mimi nimeamua kuwapeleka sasa wananchi, nendeni mkaone. Tunafanya medical tours nje ya wapi wapi. Nikasema hapana, na mimi nitaanzisha medical tour ya kwangu kwenye wilaya yangu, watu waone.
Hapo unachukua magari unabeba wananchi kutoka eneo moja kuwapeleka kwenye vituo vya afya.
Sio vituo vya afya kwa maana ya vituo vyote vya afya, kwa maana katika kwa mfano Pale Namanyere, baada ya vifaa hivi kuja ni vya kisasa. Napokuambia vya kisasa ni vya kisasa kweli. Imagine mama ambaye alikuwa anajifungulia chini, leo kinakwenda kitanda cha milioni 3 kwenye zahanati ya kijiji. Si jambo dogo, jambo kubwa. Lazima wananchi wakaone kwamba sasa hivi hamwezi kujifungulia wapi? Chini. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kafanya hiki kwenye kuhakikisha kwamba kina mama wenzake wanapata huduma bora za kiafya. Kwa hiyo ukiona unawapeleka wana okay, kumbe na pia ni sehemu ya kurelax. Ni bidi kutoa. Hii inafanyika duniani. Kwa mimi nafanya ya kuonesha watu. Lakini huo ni mfano. Lakini barabara wanaona wenyewe. Maji wanayaona. Vitu vingine wanaviona. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Watanzania wanaona na wanaelewa. Na ndio maana miaka yote wanaichagua CCM kwenye kushika dola, kwa sababu wanaona.